Praise God, hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuja mara ya tena kwenu Apostle Simon Claude kwa kipindi chetu cha Amka na Bwana kwa siku yetu ya pili, Jumanne ya baraka ambaye Mungu ametubariki naye. Ashukuriwe Mungu wa upendo, ashukuriwe Mungu wa milele, yeye anayetujali, anatupigania na anatutetea kwa kila hali na kila jambo. Basi tumeamka tumtukuze, tumeamka na Bwana, tumeamka tumrudishie sifa. Kabla hatujaanza kitu chochote, sifa ziwe za Bwana. Basi bila kukawia, jana tumesoma habari za Yefta. Nilihitaji tuendelee kwa kiapo cha Yefta. Yes. Ni Waamuzi sura yake ya 11, tuanze kwa mstari wa 30, ikiwezekana tutaruka kidogo tusome 34. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 34, kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanaye pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Oh my God, haleluya! Sikia hili jambo. Yefta alijua siwezi nikaenda mbele za Bwana bila sijatoa ahadi. Akasema hii vita ni kubwa, lakini nahitaji Bwana kukuahidia jambo. Akasema Bwana, kile kitakachotokea ndani ya nyumba yangu kunilaki cha kwanza nitakitoa kiwe sadaka ya kuteketezwa. Bwana akaipokea ahadi hiyo. Bwana akaenda na Yefta kuwapiga wana wa Amoni, na Yefta akawashinda. Aliporudi alikuwa na mtoto mmoja wa kike wa pekee. Aliporudi mtoto huyo akakuja kumlaki. Alipokuja kumlaki, Yefta akaona nimeahidi kwa Bwana nitatenda. Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Kwa hiyo ili tupate ushindi, Mungu atupiganie na kushinda, aliahidi kumtoa Yesu kama jinsi Biblia inasema, mwanaye wa pekee, ili amwaminie asife vibaya, bali awe na uzima wa milele. Yefta, ili Israeli ikombolewe, alimtoa mtoto wake wa pekee, na sisi Mungu ili atukomboe alimtoa mwanaye wa pekee. Mpendwa, unatakiwa kutafakari. Kuna vita ambao huwezi ukazishinda bila peke yako kusimama na Bwana na kutoa na kutoa na kutoa ahadi. Lakini wengi wetu tulifanya makosa ya kiroho. Unakuta Mungu anamwambia Bwana, utakaponipigania kwa hii vita, kweli nitatoa shukrani, kweli nitajitoa kwa kazi yako, kweli nitakutumikia milele. Ukakuta umetoa ahadi nyingi, lakini Bwana alipotenda ukasahau. Jua kwamba Mungu aliyekupa ushindi anatakiwa kuulinda huyo ushindi, kwa kuwa vita havikuwa vinaisha juu ya Israel. Ilitakiwa Bwana alete amani na kuilinda Israel milele. Kwa hiyo vita vinavyokuja, kama umeshinda hili, kuna mtu anatoa ahadi kwa kuwa na hofu ya kuzaa. Akishazaa akijifungua salama, anasahau ahadi alizozitoa mbele za Bwana. Lakini kuzaa, mpendwa, usisahau kwamba mtoto anatakiwa kulindwa, mtoto anatakiwa kukua, na Mungu ndo anasababisha mtoto anakuwa na afya njema. Unaweza fanya biashara, unaahidi Mungu, ukinipa mtaji nitakuwa nakutolea sehemu za Kumi, nitakuwa ninakutolea sadaka, nitakutumikia. Lakini Mungu anapokupa mtaji unasahau. Watu wengi wanafeli hapo, anakuja kukumbuka wakati majanga yamefika. Lakini Yefta alikuwa mwaminifu at that point, kwa hii point, pamoja na kwamba nina mtoto wa pekee, natakiwa kuwa mwaminifu kwa Mungu. Tunapitia challenge mingi, tunazipitia vita nyingi. Unajikuta ulichokifikia, ulikuwa na shida nyingi, unasema Bwana, unaona matatizo nilionayo, acha kwanza nianze mwenyewe kupambana na hii. Lakini mpendwa, unapotamka jambo kama mwana wa Mungu, timiza. Sio tu kumtolea Mungu, hata ukimwahidi ndugu, unamwambia nitalifanya hili au lile. Unapoahidi timiza. Kuna uwezo katika kutimiza ahadi. Mungu alitupa example wakati Yesu alikuja duniani. Tumepata ukombozi kwa kuwa kuna mwana kondoo ametolewa. Na ndio maana leo salvation, wokovu mpaka leo unalindwa. Hata adui apige siti, utakuta kuna watu wamesimama tena na wanahubiri kwa kuwa kuna sadaka iliyotolewa kwa ajili yetu. Basi mpendwa, tafakari yale uliyoahidi kwa Mungu, uwe mhaki kutimiza, uwe mhaki kutenda. Basi Yefta hakuangalia mtoto wa pekee, bali aliamua kutimiza mapenzi ya Mungu. Ninaomba Mungu atupe moyo wa kukumbuka kwamba yote tunayawezeshwa na Mungu, yote tunawezeshwa na Mungu. Tunaamka leo tumwambie Bwana, afya tulionayo ni yako, kazi tunazozifanya tunawezeshwa na wewe. Basi Bwana, neema yako ikiendelea kuwa juu yetu, na sisi tutaendelea kuwa watu wako milele, na sisi tutaendelea kukutumikia milele, na sisi tutaendelea kujitoa. Tuwezeshe Bwana kuwa wa haki, tuwezeshe Bwana kuzifanya kazi zako, tuwezeshe Bwana kutembea na wewe, tuwezeshe Bwana kuyatimiza yale tuliyo hapa mbele zako, katika jina la Yesu. Bwana, niko hapa nikiomba kuwezeshwa na wewe, nijaze nguvu, nijaze uweza, nijaze mamlaka, ili nipate kushinda vinavyonifaa kutuendelea mbele, katika jina la Yesu. Unaweza ukaomba mpendwa, omba katika jina la Yesu. Amen.